Kuna watu wanasemaga, oh, sijui huo ni ubinafsi, msifanye hivyo, oh, kuhusu Wazanzibari sijui nini. Maana mimi napenda kweli vile wanavyosemaga kwamba kama kuna uwezekano ifikia hatua basi kila mtu aishi kivyake, yaani Wazanzibari wabaki kuwa Wazanzibari na sisi huku Watanganyika tubaki kuwa Watanganyika. Ifikie hatua kwamba hawa Wazanzibari hawa wote warudi kwao na sisi tubaki kwetu tufight na nchi yetu, na wao warudi kwao huko Zanzibar kwenye ka kisiwa kao, kwa sababu ukitaka kuchunguza Wazanzibari ni hawa ambao wametuletea matatizo hapa kwenye nchi yetu ya Tanganyika, na ndio hawa ambao mpaka sasa hivi wanatuua. Sasa mimi pia binafsi sioni sababu ya wao kuendelea kuwepo. Anyway, ila napendaga sana unavyokuwa unaongeaga hizo nani nondo, yani maongezi, yani zile idea zako unazokuwa unazitoa mimi naziungaga mkono sana zote. Anyway, naomba kutoa nafasi tena kwa mtu mwingine. Karibu Lele. Lele, muda mrefu upo hapa, nimekuona. Naomba nikuachie mic sasa hivi Lele.
Nashukuru dada Marie kwa hiyo comment.
Yeah, tuko pamoja mzee. Lele, karibu, fungua mic Lele.
Samahani, nimesubiri muda mrefu, sasa hivi niko barabarani, labda baadaye.
Oh, pole sana. Okay, basi baadaye ukiwa tayari wewe blink tu mic tutakuona then tutakurudishia mic, okay?
Thanks a lot.
Okay, sawa. Basi nikukaribishe ndugu yetu Joe. Karibu Joe. Joe, karibu, unaweza ukafungua mic yako Joe.
Sa- Samahani dada Maria, mtu mkubwa, hebu angalia WhatsApp yako. Hiyo ni ya mtu mkubwa tu, angalia WhatsApp yako. Asante.
Okay, nafikiri atakuwa amesikia.
Haya kaka Nelson, sawa.
Karibu Kind, Kind au Kind, karibu. Unaweza ukafungua mic yako please. Anyway, leo tuna mengi sana ya kuyaongelea na sio tu leo, kila iitwapo leo jamani, tuna mengi sana ya kuyaongelea. Kwa hivyo mi ningetamani kama upo hapa ungekuwa una ile wivu na una wivu wa ile kuongelea ni jinsi nchi yetu inavyoenda na nini. Kwa hiyo ningependa sana kila mtu akaribie kuongea chochote kile, yani hata tushauriane tunafanya nini kwenye hii nchi yetu ambayo iko gizani sasa hivi, mauaji ndo kama hayo yanaendelea. Kwa hiyo ningependa sana kila mtu angechangia ili wote tukapata ufahamu, labda tujue tunafanya nini, au kama alivyosema hapo Anne Marie kwamba kama kuna mtu ana idea zozote ambazo ni concrete, kuna rooms zipo kule Discord, tunaweza pia tukajumuika pamoja kule watu wakapanga nini cha kufanya, mikakati ikafanyika, kwa sababu tuko katika ile urgency ambayo inahitajika kwenye nchi yetu. Ni kitu ambacho kinahitajika kwa haraka sana. Nchi inahitaji ukombozi haraka iwezekanavyo, la sivyo hawa jamaa wanahakikisha Watanganyika wote wanatumaliza, kiasi kwamba naamini kabisa hawawezi, lakini hata kama wakija watakapoishia watakuwa wameshaua wengi sana, alafu mkizingatia wenyewe wanaokufa wengi ni vijana, vijana ndo wanauawa sana, alafu pia tena wasomi wanachagua wale vijana ambao ni wasomi wenye uwezo wa kufanya kitu fulani, wa kutoa maamuzi fulani, ndio hao ambao wanakuwa wanaumizwa na wanapotezwa. Alafu ni washenzi hawa watu, unaona eh? Kwa hizi makusudi ambazo wanazifanya, mi nafikiri kwamba kila mtu anacho cha kuongelea, kila mtu ana kitu fulani cha kukiongelea yani. Kwa hivyo ndio maana ningependa sana au ningeomba kama kila mtu angeweza kufungua mic yake akatoa mchango wake, au mtu ukapanda hapa juu tukachangia, tuone tunafanya nini. That's why tuko hapa. Kwa hiyo karibu ndugu yangu Kint, nimekuona kama umeshuka ukajaribu kupanda tena. Karibu ufungua mic yako tukusikilize.
Cute, wakati tunamsubiri Kind, yeah, Kind, whatever the name is, samahani make nashindwa kulitamka.
Mm-hmm. Yeah, yeah, yeah. Hata mimi, hata mimi.
Mimi mimi naomba sana Watanganyika, sauti ya Watanganyika, tafadhalini sana, mnaweza pia leo mkafanya kitu au kesho au leo, yani kama wanasema Waswahili, linalowezekana leo lisingoje kesho.
Mm.
Kama wewe ni Mtanganyika na umeguswa na unajua kabisa vitu ambavyo vinafanyika Tanganyika ni vitu ambavyo ni vya kinyama na ukubaliani navyo, unaweza ukashuka pale ukatafuta peji ya Msigwa, ya Samia, ukawauliza kiko wapi kichwa, anaitwa nani yule kaka alifanya ni James nani Temba, si ni nani kwa jina limenitoka, yule alokata kichwa akatupa kwenye maji.
Anaitwa James Temba hivyo hivyo nafikiri James Temba.
James Temba.
Yeah.
Tunasema tunawapa sasa. Msigwa yeye si ndio msemaji wa serikali? Serikali haramu ni si pamoja na wananchi. Sisi si ndio mabosi wao? Hatujaweka madarakani, wamechukua kwa nguvu, lakini haijalishi. Tunataka wewe msemaji wa serikali ambao unasemaga wewe ni msemaji wa serikali na unasema hii wananchi mko hapo kwa ajili ya wananchi, tunatoa masaa 72 kwa kuwapendelea masaa 72 ambayo ni siku 3, mtupatie kichwa cha James Temba. Na kule kwa Samia tukaulize kiko wapi kichwa cha James Temba? Tunajua mnacho. Sasa sijui ni washirikina wamechukua wamekifanyia, wanajua wenyewe. Sisi tunataka kichwa cha mpendo wetu ili tukienda kumwaga hatuwezi tukawaga mwili. Siku zote tunaaga sura, lazima tuione, na ndio maana majeneza mengine wanafungua tu mpaka kwenye kichwa kutoa salamu zao za mwisho. Basi mmemuua, basi mpeni at least ile haki yake ya kuzikwa akiwa kama binadamu wa kawaida. Embu basi kama wewe unaweza kufanya hivyo, kwenda kumwambia Msigwa tunatoa masaa 72 tunataka kichwa cha Temba, at least yule kaka apumzike kwa amani. Kama wanachuo wanavyuo wenzake wameshindwa basi hata kumdai, basi hata wewe Mtanganyika wa Club House unaweza kwenda kwa peji ya Msigwa, unaweza kwenda kwenye yote ukakomenti chochote tu, yani ile angalau hata Mungu naye akuone basi. Anyway, milo nilo nilikuwa nataka niseme tu nisisitize Cute Maria, ngoja nikuachie mic.
Ah, okay, asante Maria.
Dada,
Okay, karibu Shamira.
kuna kitu nilikuwa nataka niongezee, sio Shamira ni mtu mkubwa. Yeah, umezungumza kitu kizuri dada Marie, lakini tuna tatizo moja na hawa ndugu zetu wa Tanganyika. Watanganyika ni watu ambao kwanza wamejaa unafiki. Kuna muda fulani Christina alikuwa anazungumza, nilimuelewa vizuri sana. Kwa haya mauaji ambayo yamefanyika tangia juzi hiyo kuamkia jana, jana kuamkia leo, tumeyaona yanaonekana hadharani, ni vitu ambavyo ingetakiwa Watanganyika leo nchi ingesimama wadai haki ya ndugu zetu waliouawa kinyama. Hawa wawili tu walikuwa wanatosha watu kusimamisha shughuli zote na kuingia barabarani, lakini unaweza ukashangaa watu wakaenda pale wakashangaa ule mwili, jamani, ameuawa, jamani, wamemuua kinyama. Wakaposti posti, ikifika kesho na wakuta wanajadili mambo ya Simba na Yanga. Hapo ndipo tatizo lilipo. Lakini kuna wengine unaweza ukashangaa mpaka sasa, unaweza ukasikia mtu anasema ah, bwana watajua wenyewe. Utakuta wamejiingiza kwenye mambo ya siasa, utakuta aliuawa kwa ajili ya mapenzi. Sasa vitu kama hivyo vinaturudisha nyuma sana, kwa sababu hata kama basi mtu amekutana na vitu kama hivyo, sijui ameuawa kwa ajili ya mapenzi, sijui kwa ajili ya siasa, lakini ikishatokea kwamba ni mauaji, tunatakiwa tuweke kila kitu pembeni, tuweke itikadi zetu pembeni, kwanza tudai maisha ya Mtanganyika mwenzetu mmoja tu aliyeuawa, kwa sababu tusipoweza kudai maisha ya Mtanganyika mwenzetu, unaweza ukajiona uko salama, lakini kesho ukashangaa imefika kwako, au kama sio kwako ikafika kwa ndugu yako, itakuja kukuletea maumivu tu. Sasa kama hatuwezi kujitambua, tukaacha siasa nyingi tulizonazo, tukaacha unafiki na vimaneno vya hapa na pale, kiukweli hatutaweza kufika, na hawa watu wataendelea kuua na watakuwa wanarudi wanawakejeli, wanawadhihaki hadharani tu, wanawacheka, wanaua, wanarudi wanasema hamfanyi chochote. Kama tusipojitambua, ndugu zangu, tuna safari ndefu sana ya kwenda. Watanganyika ni watu ambao wanaweza wakapigana na kuuana kwa ajili ya vitu vidogo ambavyo havifai, mfano kama mipira na mambo mengine sio ya kubeti beti, lakini inapokuja suala la kuitetea nchi, unashangaa watu huko hawapo. Mwingine atakwambia ah, bwana hilo ni swala la wapinzani, ah, hilo ni swala la wanaharakati, ah, hilo ni swala sijui la kina fulani. Kitu ambacho ingetakiwa tuweke itikadi zetu pembeni, tuweke mambo yote pembeni, kwanza tuipambanie nchi. Aliwahi kuongea Lissu kauli moja ambayo kama mjaiona, mimi naona inaanza kutokea. Alisema wakishamaliza kutushughulikia wataanza kuwashughulikia nyie, wakishamaliza kutushughulikia wataanza kushughulikiana wenyewe kwa wenyewe. Angalia kinachotokea. Temba ni msanii ambaye amekuwa akiunga mkono CCM hata kwenye kampeni zao amekuwa akienda Na ndio wale ambao walikuwa wanahamasisha unakuta wanatangulizwa kwenye zile kampeni za CCM. Lakini leo tunaona ndugu yake ameuawa mauaji ya kinyama vile. Sasa unaweza ukashangaa akaishia tu kusema ah, bwana wamemwonea ndugu yangu, ikaishia hapo. Lakini jambo kama hili kwa mtu anayejitambua ilitakiwa hata kuanzia pale pale nyumbani ambapo msiba unakaliwa, wangelianzishia pale, na Watanzania pia kuanzia pale pale kwenye mto alikopatikana yule aliyeuawa wangeanzishia pale, na wengine na wengine na kwingine. Tanzania nzima ingekuwa ni maandamano kuanzia jana, leo na kuendelea. Lakini kwa sababu tumelaza tu akili zetu, utasikia mtu anakuambia ah, bwana mimi kikubwa mimi nakula nalala naishi vizuri. Itakuja kukukuta kesho, yatakufika tu. Mimi nilikuwa naomba tu niongezee hivyo, lakini naomba tuamke ndugu zangu, vinginevyo kama ikiwa mambo ndio kama haya ambayo nilikuwa nasikia Christina anazungumza hapa kwamba ameposti hayo mauaji alafu hakuna mtu yeyote hata mmoja aliye comment chochote, watu wako busy tu na mambo yao. Kiukweli ni vitu vinavyoumiza sana. Asante.